Ndugu yangu, mimi nimekuita hapa juu contract, unaharibu contract bwana.
Hey, aje.
Vile tulielewana unaharibu contract bwana. Sikuoni siku hizi sioni hata M-Pesa tangu nikupatie huyu msichana. Wewe umeshasikia utamu hata ukanisahau.
Na sasa si ile wakati si nilikutumia pesa yenye ililipa rent karibu miaka yote.
Sasa rent nililipa huyu mtoto na mlipianga school fee. Wewe kila saa, kila weekend hayuko, nasikia mko tu Makwiva, sijui wapi, sijui wapi. Siku hizi unaharibu nini? Acha nimuite Melody. Melody. Hebu kuja hapa. Hiyo sio mzuri bwana. Huyu mtu akisha kuweka kwa mafuta, sasa unasahau. Huyu msichana tulisema tunapanga parade, hata si anti yake alifai kujua.
Hiyo si itakuwa kama biashara sasa.
Hakuna mambo na biashara. Melody, sina kuita.
Nakuja. Abiro.
Tunafanya nini hapo? Kupiga tu video call na Wahindi. Hiyo tabia nilikukataza na bado unaendelea. Kila saa nipigie video call huku chini, nipigie video call huku chini. Sasa Melody, kuna kitu hapa. Wakati nilikuconnect na mdosi wangu, mdosi wa hapa, sponsor hapa, ulisema utakuwa mnanitumia siku hizi mnaenda mnakula tu sherehe peke yenu au nitumii pesa. Kwani ilikuwa aje?
Sasa mimi ndo ninafaa kukutumia pesa ama ni yeye?
Kwani ilikuwa aje? Huyu msichana ilikuwa ya bure tena.
Si ya bure. Si
Wewe ulienda ukaweka mapenzi, ilikuwa mapenzi ama ni biashara?
Wewe si ulishalipwa.
Si ilikuwa ni ya kutuma pesa?
bora tu ako na pesa ya upkeep, ako na school fee.
Kwani unataka uwekwe kwa monthly salary?
Lazima uniweke kwa monthly juu mimi ndio nimekuletea mali. Ukishaingia kwa mafuta tena mmesahau.
Na sasa si ilikuwa tu hiyo wakati tu.
Wewe pia nilikwambia mapenzi usiweke mbele kwa hapa Nairobi. Hapa Nairobi ni kuwaso. Watu wakomboka.
Pesa ulikuwa unapewa once, si kila siku.
Mungu anakupatia nyuma yako una hustle na si ati sasa umeweka mapenzi ati mnaenda bure. Hii hata mtu yeyote hawezi sikia. Mwanangu, hebu kuja usikie hii story. Njoo ukasikia hii.
Patapatapa. Mko na wageni leo kwa?
Niko na huyu bosi wangu yule.
Majirani zote
Si ati watu wasikie hata kitu mtu ana.
Sasa unaita kila mtu majirani nini unapiga
Si kila mtu mwanangu ni jirani yangu hapa. Mwanangu sikia yale. Mimi kapeleka huyu mdosi wangu nikamtafutia huyu msichana.
Hebu saa.
Mdosi wangu huyu kama sponsor.
Wewe kumsomesha?
Nikamkubali.
Kumsomesha?
Si kumsomeza, kumsaidia kidogo na kutusaidia hapa kwenye familia. Juu msichana tumetengeneza vizuri. Nyuma iwa nayo, akili iwa nayo, iwa soma nasi. Nikakwambia vizuri utupatiange ka kitu mkienda na huyu msichana na mkuwe very careful, you are tumia protection na sije karibu sole. Si nilikwambia hivyo? You are tumia protection. Mnatumianga protection. Haya, msiamharibie sole. Haya. Saa hii yuaitana peke yao, wanaitana peke yao, wanapatana huko, kampeleka Kempinski, kampeleka wapi? Ona mtoto yuang'ara, nyuma yake yuwakuja. Wakasahau mconnector. Density ni connector, hayuko.
Kwa hivyo tatizo ni kwamba wewe hupati chochote hapo.
Sipewi hata ngo, sipewi hata ngo mwanangu. Usije kasikia haya. Kila saa nikimpigia simu, onyi tulia, onyi
Laana hiyo.
Laana, wewe una support hiyo kenye amefanya.
tulia, onyi tulia.
Laana hiyo ndo basi ndo maana ona nyota impotea. Peana mtoto wa shule tena hata una aibu. Wataka upe vitu vidogo.
Unasema nini? Hebu rudia hiyo Kiswahili.
Na madevu yako kama Osama, peana mtoto wa shule kwa maana antiaka ansafiri.
Nakuita na kupimia kitu alafu unaniletea, unavurutia nani mdomo?
Anipimia nini? Mtoto mzuri.
Naletea nani mdomo hapa?
Mimi mwenyewe kidogo nikienda kuconnect bulb anza kupiga kelele. Kumbe amfanyia mpango.
Kwani yuamtaka wewe? Yuana hela, yuana hela, yuana hela.
Simtaki mimi, simtaki mimi. Halo.
Kaleta huyu msichana makike kaniletea biashara. Acha kuleta hiyo michezo yako hapa.
Wewe tunao tajiri. Wewe hebu tajiri mkubwa wewe, mbona unachukua mtoto mdogo ya shule?
Sasa si huyu aliniambia huyu ni anko yako.
Mtoto ya shule inaishia form 4.
Acha mdomo wewe.
Mdomo kwa mambo yetu.
Kwani wewe umeenda shule tayari kufundishwa kupatia watoto wa shule eti?
Acha kuleta hiyo mdomo hapa.
Wewe na waenda. Mbona waenda kwa watu wazima wale?
Melody, nilikwambia aje?
Wewe bado
Nimekutafutia mtu ana balance balance hivi na nikakwambia unakuwa careful. Wewe saa hizi siku hizi unaenda bure.
ndo unyimwe kabisa.
Mnaenda kabisa mpaka bure, mnafanya mapenzi bure.
Unyimwe.
Asijatumiwa kitu. Unanitoa kwa pay slip kwa nini?
Wewe unakuanga na CCTV unanionanga
Sasa kumaanisha wewe ulikuwa unafanya biashara na si
Sinasikianga mali
tukienda kule.
ungesema.
mnaendanga, mmeenda sijui Zerova sijui wapi, alafu mimi situmiwi kitu.
Mahali ambapo hata hujaienda wewe mwenyewe tangu
Wewe
Wewe
uzaliwe.
ushaenda.
unatumiwa kitu kama nani?
Wewe ushaenda hata kwa kibanda ya pale uko na hata hiyo mbao ya kuenda.
Sasa mtu akikulipia rent the whole year, mtu amekulipia rent all year.
Na bado anataka tu umpe pesa ingine tena.
Ilikuwa 20,000, ilikuwa 20,000.
Na sio inalipa rent yako the whole year.
Nilikufundisha Melody, as long as uko Nairobi, wachana na mambo ya mapenzi ya true love. True love haitakusaidia.
We nimekutafutia sponsor, wewe umesikia ni mzuri.
Ewa. Mimi
Bado kuna mapesa huku nje. We toa mdomo yako hapa.
nasikia mtoto siku hizi analetwa na V8 yawekwa pale. Kumbe wampatia mubaba.
Si ni wewe ndio umemuita, msikize.
Nimemuitia nini? Nimekuita ulete ukierere hapa. Enda uoshe manguo zako huko.
Usiende mahali, we kaa tu mwambie.
Sina neno. Sina neno.
Enda uoshe maboksa yako huko unaanike huko, acha kuniletea mdomo.
Boxer kwio.
Usije kanika hizo manguo zako kwa kamba yetu.
Afadhali wewe. Afadhali wewe.
Watu wako kwa stori zao unaleta mdomo yako hapo. Surudi huko kwako. Surudi huko kwako.
Ah, unkosa cha kukula.
Sinilete mdomo.
Unkosa cha kukula ndo maana.
Sije kaniletea mimi.
Mtoto mdogo ampeana.
Saa zingine unaweza kuwa unahitaji kitu lakini usitumie jina ya huyu mtoto wa nini.
Hapana, huyo msichana mimi ndo nimemlipia school fee mpaka saa hii semester. Alafu saa hii unaniambia tena.
Sasa unataka uomoke juu yangu.
Si ati kuomoka, wewe mtu akikwambia huyu mtoto wa mbona umenyamaza siku hizi? Kila saa unyitulia, unyitulia.
Lala uzuri uzuri nayo pia.
Kwenda huko kaoze manguo.
Ah, sitibumi.
Tafuta bibi, wacha kuosha manguo kwa plot.
Afadhali wewe ulisafirisha bibi ukampeleka ujombani ubaki na mtoto wake kumuuza.
Mimi nikazali pa mahari, usije kanipima na wewe.
Unalipa mahari kupeana mtoto wa shule hapo huko.
Bado niko biasharani.
Baba, huu mjini huu utakuja kushikwa na madevu yako kama Osama.
We kwenda huko mwanangu.
Hey, halo.
Kwenda huko. Usije kaniletea mzogo.
Habari unayo hauna baba?
Fanya mfanyo kabla mfanyo ijakufanyikia hapo.
Habari ya mjini unayo kaka?
Haya, mijini ni mijini yako.
Naja kushtaki siku moja pesa akirudi.
Umekuja na jini hapa unasinda na majini.
Hii wajiona kweli mwanaume.
Pigia majirani kelele.
Majirani kelele aje. Ndugu yangu, kama story yenye tumeandika tulisema utakuwa unanitumia kitu ukienda na huyu msichana. Endi era endi uache kabisa.
Ala,
Juu mimi kitu sahihi kikufanyikia huko huko, wasichana sahihi unapata wewe ukilemani sijui umewekwa amekula nini. Mimi ndio nitakuwa nawekewa kesi. So kama iwezi wachana naye.
Kitu nataka kufanya juu imekaa sana hata mi nimeona imekaa sana bila kukusupport. Round hii sikupei 20,000. Nataka tu kukutumia 100, si 100. 100,000. Ama hiyo itakuwa kidogo.
Na si hivyo sasa ndio unaongea. Na si hivyo ndio unaongea.
Mko kwa biashara juu yangu. Mimi hiyo hutaniona tena mi
Hapana.
Si biashara.
pia.
Mbona mimi nikitaka kupewa unakasirika?
Si alishakupea do. Unataka upewe tena ingine.
Sasa 20,000 ilikuwa ya nini? Unajua nimespend ngapi kwa shule yako?
Acha tu hiyo pesa,
Na si amekulipia rent for one year.
hiyo pesa at least atafanya biashara zake.
Ndugu yangu, umeongea na umeongea ya maana.
Umemlipia rent for one year.
Na
Umeongea ya maana. Kaa hapa na kuongeleza na unanyamaza.
Mimi nishamaliza.
hiyo pesa jari
Mimi hutaniona tena sasa. Mpige hiyo biashara yenu.
Utamuona aje? Utamuona aje? Melody kuja tu nini?
Mimi hiyo story yenu sasa siko.
Unaona huyu msichana umemlinda vizuri. Unaona nyuma yake.
na si unaona hata dem
Unaona utamu wa uji ni kutingiza bakuli.
sahii sasa hata dem amejam.
Nitamuongeleza. Wewe nitumie tu 50 nusu, hiyo ingine nitamuongeleza. Huyo ni kumconvince tu.
Lakini hii pesa nikikutumia, jaribu uweke ka biashara ndio itakunini.
Nitamuongeleza Utatutoa kwa hii shida. Najua hawa wasichana watu wanakaa nao. Wako na bahati, wako na nini? Wako na nyota. Na nyota iko tu nyuma yao. Najua watu wako na pesa kama nyinyi hivi. Ukizaona hivi. Hata hiyo ndege wananiona tu. Hiyo ndio namba niweke 50 alafu tutaongea.
Acha tu nikuwekee 100, ukimwongelesha nitakuongezea 50.
Usijali. Lakini michezo naye anacheza vizuri. Ni damu yao, hata anti yake wanacheza hiyo michezo vizuri sana.
Yuko sawa?
Ah, sasa ndugu yangu.
Nimeshukuru.
Haya tutaongea.
Haya.
Melody. Melody. Si ukuje.